Who is a hero? Who is a Shujaa? When we think of heroes, we think about people who come to save us from our troubles. But what if we were the ones needing salvation? What if the hero's journey happens quietly within the depths of our own communities? What if the villains we fight aren't mythical beasts, but very real demons like alcohol?
Kwanza mimi ni mlevi, wacha nikwambie hata sasa nimekunywa.
Nimefika hapa juu tumekuwa na shida vijana na watu wote kwa pombe. So mimi pangu naweza kuongea pande yangu, nimepitia shida mingi kwa pombe.
Mimi pangu na sigara, pangu mimi nilikuwa mmoja wao wa kunywa pombe sana. Juu hata kama saa hii singeweza hata kusimama ama kuongea na mtu, nilikuwa addicted sana na pombe.
Alcoholism isn't just a personal struggle in Kenya. It's a silent epidemic with devastating consequences for individuals, families, and communities.
Ule mkubwa naye kijana ya kwanza saa hii anakunywa pombe, hata anatoa mpaka nguo zote, ninamkuta na kinyasa ya ndani. Mimi mwenyewe ndio namuogopa, ninakimbia, ninamuondokea.
Nikaanza mambo ya kukunywa kunywa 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 kunywa, unacheki venye tu wife anaenda, unakaa desperate kiasi, unacheki na besi zako sasa, hebu ona mahali wanakuelekeza, twende tu kwa tei, twende kwa tei, sikuwaga na tei ya imagine.
A stark 2017 study by the National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse paints a grim picture. Alcoholism is a leading cause of preventable death in Kenya, claiming over 50,000 lives annually, and this number keeps rising.
Sababu ungekuwa sio pombe, hiyo mzee yangu angekuwa hai na hiyo watoto yangu wangekuwa hai.
Hata nikufa nilikuwa naenda na kufa tu, nilikuwa nimebakia kidogo. Juu hata nimezika wengi, juu wenye tulikuwa tunakunywa na wao wengi, wengi sana wamekufa. Wengine sasa ni wachache tu wenye wameweza tu kuperform kama mimi.
This isn't just a statistic. It's a human tragedy unfolding across the nation.
Christians goes to church because they want to go to heaven, but us as alcoholics, we come to church because we are already in hell. So we want to be tusaidiwe tutoke kwa hii hell, na tupopata usaidizi tutaangamia watu wengi. We are so many, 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 many people who want to change, but tunashindwa tutachange aje.
The human cost of alcohol abuse in Kenya is undeniable, but its impact extends far beyond individual suffering. It's a silent economic predator, draining resources and hindering the nation's progress. A 2018 study by the World Health Organization paints a sobering picture. Alcohol abuse costs the Kenyan economy a staggering 1 trillion Kenyan shillings annually, equivalent to roughly 3% of the country's gross domestic product. This is not just a number. It represents lost opportunities for development, education, healthcare, and a better future for all Kenyans.
Nakuwaga na passion mimi, kwangu mimi nakuwaga na passion tena sana. Na kama kuna kitu waga naomba Mungu wake hadi saa hii siwezi taka life yangu ipotelee kwa pombe for sure. Juu niko na potential, mimi najua naweza fanya.
Kwanza mimi nilikuwa nasoma, I'm a graduate. Nilikuwa nasoma KIST hapa, Certified Public Accountancy. Nikaanzia mambo ya hii mapombe, sikumalizia.
Hata mahali pa kulala, hata pa kukaa sikuwa na nyumba ya kukaa ama ya kuishi. Mimi nilikuwa nakaa kwa kichaka, kuna mahali tulikuwa tumejitenga. Hata saa hii kuna wenye bado wanakaa huko, kunaitagwa base ama Githugu. Kuna wenye bado hata hii mvua ikiendelea hivyo inaendelea bado wananyeshewa huko, wamejenga tu nyumba tu makaratasi. Huko ndio nilikuwa naishi.
Githogoro, where Kiambu meets Nairobi, pulsates with life. The air hums with the energy of commerce, children's laughter echoes through the dusty alleys, and vibrant colors splash across the makeshift stalls. Yet beneath this bustling surface, shadows lurk. For many men in Githogoro, the hope that once fueled their dreams has become an elusive luxury, replaced by a gnawing despair that threatens to consume them.
Hii Githogoro si mzuri. Hii Githogoro Si ati ni vyenye ati mtu anakaa hapo ghetto hii juu kila asubuhi anasema ati nitoe rock, nitoe rock. Kuna rock ya mbao ya 10, kuna rock ingine sijui, unaona utawacha.
Ikafika mahali nikaacha kazi juu ya pombe, na kutoka hiyo siku nikakuta niko depressed na pombe ikanilemea kabisa kabisa. Nilikuwa na familia, nilikuwa na watoto wangu watatu, walinipotea bibi na watoto juu ya pombe, kazi ikapotea.
Sisi this young generation tumeisha, kusema kweli tumeisha.
Even in the darkest corners where despair seems to reign supreme, a single spark can ignite fire of hope. In the heart of Githogoro, amidst a bustling street and the shadows of struggle, a beacon shines brightly. PCEA Beulah Church, the home of Mashujaa.
When we were just recruiting new members to join the church, we used to go to the various places door to door, and there we came. Most of the men were drunkard, others were abandoned, others were sleeping along the road, others at Vibada. From there we came up with an idea.
Mashujaa ilianza like 10 years ago, ambapo tuligundua watu wengi hapa wameathirika sana na pombe, na sisi kama kanisa kupitia evangelist wetu, kupitia social worker, tukashikana pamoja na mchungaji wetu, tukaweza kuongea na hawa watu, tukawauliza kwa nini shida gani wanapitia kwa pombe. Na wakati tulijua madhara ambao wamepitia, tuliweza kuwa na kikundi ambacho tunajiita Mashujaa.
It's my passion to work with them because I know it's a rejected group, and if we can show them love, we can remove the community, community will be safe. Now we understand Githogoro, you cannot be beaten, there are no crooks, because once we are able to put these people back to society, we will have a safe society. And of course, these people, when they change, we will have a changed society.
But Mashujaa offers far more than just a roof and a plate of ugali and nyama. It's a lifeline, a sanctuary, a place where hope finds fertile ground and dreams dare to take flight.
Wakija hapa asubuhi, huwa tunaanza na maombi. Kutoka kwa maombi tunakuwa na kusikiliza neno, tunafanya praise and worship. Halafu kutoka hapa tunawaitia watu kama counselors, tunawaitia watu ambao ni wa kuwasaidia, watu ambao ni health counselors, na pia watu wengine ambao wanatoka viwango mbalimbali ambao tunajua wanaweza kusaidia hawa watu wetu. Wakimaliza hiyo yote, tukimaliza masomo, tunakuwa na lunch, tunakula pamoja. Huwa tunawatayarishia nyama na mboga na pia tunawatayarishia ugali ambao imekuwa ya usaidizi kwao, kwa sababu wengi wao hata hawawezangi kukula.
Hatukujagi hapa tu juu ya food, ingawaje hadi food tunahitaji, hatukujagi hapa juu ya food. Lakini hebu acha nikwambie, unaweza pata tu word moja, hadi Biblia inasema one word ya Mungu inazidi chakula.
He, hata nimehema juu nimeona nilikuwa nakunywa vikombe 8 za chang'aa, imagine. Na saa hii hata ukiniitia tu ka 50, mimi nakwambia nakuja kanisa. Imagine why? Kwa nini? Juu kuna mafunzo, hata wacha hii ati chakula ama nini, kuna mafunzo si tulikuwa tunafunzana na tunafunzwa, by the way inakurekebisha kwa hati yako. We mwenyewe unaenda kujirekebisha. Unaona?
The Mashujaas that we have here, they chose to go into drug addiction because that was the closest remedy in their lives. And so we are trying to not to condemn them. Actually, when we are doing counseling, we do not give, and it is not ethical for us to give advice to the client. We normally let them realize themselves. After realizing themselves, they get answers to their problems themselves. And that way, they are able to be helped even very well, very well.
To say alcohol is the worst thing to happen to this man in Githogoro is an understatement.
It's not just a burden, it's a relentless predator tearing at their lives, their dream, their very existence. Imagine the man you once were, full of potential, brimming with hope. Now picture that image slowly fading, replaced by the hollow eyes of addiction, the tremors of withdrawal, and the despair of a future stolen.
Kwa roho yangu nasikia naweza acha, lakini nimekuja kugundua pombe ni kama ugonjwa, na tusiposaidiwa watu wengi wataangamia, watu wengi watakufa. Juu ukiona mlevi kwa barabara si kupenda kwake. Wengi wao wanakuanga ni shida imewalemea kuacha.
Mtusaidie sisi vile tunaweza hata hii pombe. Manake hii pombe tumejaribu. Kama mimi wacha nikwambie, hao wanaitanga pasta. Si mimi ni pasta? Wananitanga pasta wa levi. Huwa nawahubiria lakini pia bado mimi ni mlevi.
With this environment where there are drugs, there is alcohol, and party friendship, it's very hard because somebody stops, then in 2 weeks, 3 weeks, is back to the program, to the alcohol problems.
In Mashujaa, brotherhood blossoms. The aroma of ugali and meat mingles with the courage of shared stories in this circle. Vulnerability becomes strength, despair finds solace.
Wanapokutana huwa wanashare ideas na huwa wanashare challenges. Na wanapo share their ideas, wengi wao wanaweza kujua kuna wenye wameathirika zaidi, na mtu anaona ni kweli yeye hajafika kiwango kile, na anapojua hivyo wengi huwa wanabadilika, kwa sababu wanaposikiliza yale madhara ambayo imepitiwa na wengine wanaogopa na pia wanaona ni vizuri wabadilike.
Unakuta mwingine akupatia stori zake venye analalanga kwa mtaro, analala nje. Maybe kama unalala kwa nyumba, unaangalia unaona usipoacha utakuja kujipata kwa hiyo level yake sasa ya kulala nje. So usipoacha so mki exchange ideas inakuja na kusaidia ku take ideas, na unaona huyu anapitia hii, huyu anapitia hii. So mkichange ideas inakufungua akili.
Nilikuwa nata hivi baba ile. Kama sasa niko na soko kwa mfuko na sisikii tamaa kwenda kukunywa. Unafikiria ningekuwa unasua kama si Mashujaa sasa unafikiria ningekuwa wapi? Sasa ningekuwa nimetii hiyo so tu mara moja. Nikadecide hapana, acha hiyo so kwanza ikae kwa mfuko, wacha niende tu kwa Mashujaa leo nisikie tu just but only one word.
Nikutana hata mimi huanga nawaambia changamoto zile zinakuwa kwa pombe, tunashare na wao na nawaombea tena Mungu awasaidie kutoka huko.
The sun cast a warm glow on the men gathered in Mashujaa, their faces etched with the stories of years lost to alcohol.
Mtu hajai jaribu pombe asijaribu. Mtu hajai futa fegi asijaribu. Mtu hajai futa domo asijaribu. Naonaga brother yangu mdogo mwenye nimefuata hajaivuta hizo vitu zote na anakuwaga sawa, maana ni mdogo kuniliko, maana anakuwaga sawa, marriage yake sasa iko sawa, hao yake iko poa.
Lines etched deep around their eyes, once dull and resigned, now flicker with a hesitant hope, like embers rekindled by a gentle breeze.
Saa hii niko na miezi 7 bila kuonja hiyo pombe ama sigara, na ninaona maisha yangu iko sawa kuliko hata vile mbeleni nilikuwa. Juu kuna hata wakati nilikuwa natamani kushika tu noti ya 50 kama ni yangu, nilikuwa naiona kama ni kitu kubwa sana. Saa hii hata ngiri ukiniitisha sikosagi kwa mfuko.
Every last day when these people are coming here, we check them. We don't get drunkards inside here. They stay the whole day without drinking. They eat the church. They pray the church. And a lot of people have reformed. And it has become a very popular program. And a lot of people have changed, and the village have changed. When I talk with the people around here, they say now they are safe because these people are changing. They are no longer mugging them. They are no longer waiting them around.
The men of Mashujaa, once etched with the scars of lost years, have emerged not just healed, but transformed. Their hesitant steps back into the world have become strides of purpose. They have found work. Broken bonds with families have been mended. Threads of love carefully rewoven. They are no longer just men seeking solace, but pillars of their community.
Mashujaa nimekuja kuingilia tu juzi juzi, Na nimekuja kukuta iko na manufaa kwa mwenye atakuwa, kwa mwenye anataka, si kwa kila mtu, kwa mwenye anataka na kwa mwenye anaona maono ya Mashujaa.
Some who were just departed from the family, we were able to connect those who are reforming, and others we are able to take them back to school. There were others who were supported to start small businesses, which they are doing better even now. Others were able even to be isolated. We took two to the Nakuru Rehabilitation Center, and they really did good and back to the family.
Na imagine round hii hata ukiniambia tuingie kwa club, mi no. Why? Juu imenibadilisha, niko na mafunzo kwa akili yangu, by the way inaweza kunibadilisha. So by the way mi ni carpenter. Kosi yangu ilikuwa inapotea. Sasa nimeanza kuirudia.
The program is not void of challenges. The greatest obstacle being the environment the Mashujaa are in, which makes them keep going back to the cursed bottle.
Tumeamua kuchange, but the environment mahali tunafanya kazi na mahali tunaishi tunashindwa, tutaacha aje? But tukiona mtu atatushika mkono atutoe kwa hii environment ya pombe, we are ready to change.
Mimi nikiweza tu kutoka tu mahali sasa niko kama huku Githogoro niende place hakuna tei, I can do many. Tuko na potential. We have potential, imagine. We can do more.
Mimi pangu nitaweza kuenda hivi ni kwanza niondoke kwa hii kijiji kidogo. Nikishaondoka nikijipanga, nitakuwa na ushuhuda wa kusemanga kweli hii kijiji nilikuwa ninakaa, nilikuwa nimekaa na nilikuwa karibu kukufia huku.
In Githogoro, hope no longer whispers. It sings a chorus of laughter, shared meals and dreams reborn. Mashujaa stands tall, a testament to the unyielding spirit of its people and that alcoholism is not an unclimbable mountain that we cannot conquer. We are all Shujaas.
Kila mtu ajiite mkutano, ujijue na ujue life haiko mwisho kwa pombe. Tuko na maisha kubwa sana ahead. So mimi naweza ambia mtu asikufe roho. Unaweza acha na unaweza endelea na maisha yako.
Mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa, ni shujaa wa kweli.
Everyone is a hero, or as the residents of Githogoro and Huruma slums like to say, Shujaa. The Mashujaa are a group of tenacious, resilient and hopeful group which not only want to better their lives for themselves, but also for the community. Mimi ni Shujaa.